Na mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, unakutana nami tena Zainab Isa kupitia kipindi pendwa cha Mahanjumati. Na utakuwa nami basi kwa muda wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inazalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kupitia Mahanjumati tumewatayarishia moist chocolate cake dessert. Hii tutaipika kwa kutumia unga wa ngano, maziwa pamoja na mchanganyiko wa sukari na viungo vingine, lakini nikusihi tu tuwe wote ukijionea mwenyewe jinsi gani ya kuandaa keki hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokuambia, basi leo tunatayarisha moist chocolate cake dessert. Kwa mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na unga ngano, na hapa tutatumia Azam Self Raising Flour. Huu ni unga maalum kwa ajili ya upishi wa keki, na tofauti ya unga huu na unga zote za Azam ni kwamba unga huu una baking powder ndani yake. Kwa unapotaka kupika keki hauna haja ya kuongeza baking powder. Ni unga mlaini, mweupe na unafaa kwa ajili ya matumizi ya keki. Tutatumia Azam Self Raising Flour kwa ajili ya kutengenezea moist chocolate cake, lakini pia tutachanganya na sukari, kokoa, maziwa pamoja na maji ya moto, lakini pia kwa ajili ya flavor tutaweka na vanilla. Na sukari tutakayotumia basi ni sukari yetu pendwa ya Bagamoyo Sugar. Hii ni brown sugar ambayo ni sukari ya miwa halisi. Kwa hiyo tutatumia sukari hii kwa ajili ya kutayarishia keki yetu hii ya chocolate moist cake, na mwisho wa siku basi utaburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tumeandalia leo kupitia hapa Mahanjumati. Na jinsi ya kuchanganya basi keki hii ni kwamba unatakiwa kwanza uchanganye vitu vyote vikavu, ambao tutaweka unga ngano kikombe kimoja na robo tatu, tutaweka sukari robo tatu, lakini pia tutaweka kokoa robo tatu. Na kwa sababu unga huu tayari una baking powder, kwa hiyo hatuna haja ya kuweka baking powder ndani yake, na badala yake tutaweka baking soda kijiko kimoja cha chai. Kwa sababu normal recipe yake ni kwamba utatumia unga ngano kikombe kimoja na robo tatu, lakini utatakiwa kuweka baking powder vijiko viwili vya chai pamoja na baking soda kijiko kimoja. Since unga wetu huu wa Azam Self Raising Flour una baking powder ndani yake, hatutakuwa na haja ya kuweka tena baking powder. Kwa hiyo kilichobaki ni kuweka tu baking soda kijiko kimoja cha chai. Na baada ya kuchanganya mahitaji yote ya vitu vikavu, tutaanza kuweka mahitaji ya vitu vya majimaji, ambapo tutaweka mayai, maziwa, tutaweka mafuta pamoja na vanilla kwa ajili ya flavor, lakini pia tutaweka maji ya moto kwa ajili ya kuchanganya sasa mchanganyiko huu na uwe moist. Na kitu gani kinafanya basi keki hii iwe moist ni kwa sababu sukari kwanza tunakuwa hatujaichanganya na mafuta, kwa hiyo inakuwa haijasagika. Kwa hiyo ukiweka ile maji ya moto ndio inayayusha hii sukari, na mwisho wa siku keki yako inakuwa ina mnato, yani moist cake. Na kama unavyoona tayari maji yameendelea kuchemka. Kwa hiyo sasa tutaanza kuchanganya mchanganyiko wetu huu wa keki hii ya chocolate moist cake, ambayo hii tutaitengeneza kama dessert. Na tutaweka unga wa ngano. Ukifungua unga wetu wa Azam Self Raising Flour unakuwa na paketi mbili ndani, paketi ya nje pamoja na ya ndani. Na hii paketi ya ndani kazi yake ni kwamba mfano umeshafungua unga wako umeutumia nusu na umebaki, unatakiwa uifunge namna hii ili isiruhusu kuingia hewa ndani. Kwa sababu kuna baking powder, ukiuacha wazi huu unga, ile baking powder itaisha nguvu. Kwa next time unataka kutumia unga wako basi utakuwa hauna nguvu ya baking powder. That's why tumeweka paketi mbili, paketi ya nje inayoelezea kuhusiana na unga, lakini hii paketi ya ndani umuhimu wake ni kwamba unatakiwa unga wote, yani muda wote huu unga huo umefunikwa. Kwa hiyo ukishamaliza kutumia basi hakikisha umeufunga vizuri unga wako na hewa haiingii kwa ndani. Kwa tutaweka kiasi cha kikombe kimoja na robo tatu ya unga wa Azam Self Raising Flour. Kama unavyoona ni unga mweupe na mlaini na unafaa kwa ajili ya matumizi ya kupikia vitu vilaini na vya kuumuka kama vile keki, biskuti, donuts, kalmati. Kwa unga huu unafaa kwa vile vyote ambavyo kwanza vinahitaji baking powder.
Tutaweka unga kiasi cha kikombe kimoja na robo tatu. Lakini pia tutatumia Bagamoyo sugar. Hii ni sukari ya brown ambayo imezalishwa kwa miwa halisi kabisa. Na tutaweka kiasi cha kikombe kimoja pamoja na robo tatu pia. Baada ya hapo tutaweka kokoa na yenyewe pia tutaweka robo tatu. Kisha tutaweka bicarbonate of soda kijiko kimoja tu cha chai. Tutachanganya sasa vitu vyote hivi kwa pamoja, ambapo kuna unga, sukari, kokoa na baking soda. Kama utatumia unga ambao hauna baking powder ndani, basi utatakiwa kuweka baking powder vijiko viwili vya chai. Kwa kurudia tu vipimo vyake ni kwamba tumeweka unga wa ngano wa Azam Self Raising Flour kikombe kimoja na robo tatu. Kisha tumeweka sukari ambayo ni Bagamoyo Sugar kiasi cha kikombe kimoja na robo tatu. Pia tumeweka kokoa robo tatu ya kikombe na baking soda kijiko kimoja cha chai. Unatakiwa uchanganye vizuri, mahitaji yote yachanganyike kwa pamoja. Na sasa tutaanza kuweka mahitaji ya vitu vya maji, ambao tutaweka mayai. Tutaweka mayai mawili. Usually napenda kuchanganya vanilla kwenye mayai ili ipate kuchanganyika vizuri. Tutaweka kijiko kimoja cha vanilla, na hapa tunatumia vanilla nyeupe, lakini unaweza kutumia hata vanilla nyeusi ama vanilla ya unga. Tutamimina mayai. Kisha hapo tutaanza kuweka maziwa. Tutaweka na mafuta nusu kikombe. Tutaweka mafuta nusu kikombe, na baada hapo sasa tutaanza kuchanganya. Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako. Kama unavyoona ishachanganyika vizuri. Kunachofuata sasa ni kuweka maji ya moto. Na ili kuongeza flavor zaidi kwenye hii keki, kwenye haya maji tutaweka na Kahawa kidogo tu kama kijiko kimoja cha chai. Kisha imechanganyika vizuri, yani isiwe na madonge. Tutamimina na haya maji ya moto sasa ndio yatayeyusha ile sukari na kufanya keki basi iwe moist. Kwa hiyo sasa iko tayari kwa ajili ya kubake katika oven. Sasa tutaweka katika tray kwa ajili ya kuanza kuibake. Na tunatumia hii tray ambayo ni ya glass kwa sababu tunataka tusave dessert yetu humu humu ndani. Unaweza kusevia katika kitu kingine. Let's say unaweza kutengeneza kwenye baking tray ya kawaida, then you have to take it out kuweka sehemu nyingine ambayo kumalizia ile decoration ya mwisho. Lakini it's easy ya kubake katika tray kama hii ambayo mwisho wa siku utadecorate ndani yake na utaweza kusevia pia humo humo ndani. So it save your time too. Utakiwa ijaze mpaka juu, kwa tutaiweka tu nusu kwa sababu tuiachie nafasi ya kuweza kuiva katika oven, lakini pia ikishapanda ile nafasi na ubaki tutaitumia kwa ajili ya kudecorate. Ikija keki mpaka juu tutakosa nafasi ya kudecorate na tunataka kusevia ndani ya hii bakuli. So natakiwa uweke tu nusu ya hii bakuli, then tutaiweka katika oven kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kwa dakika 25, na moto unatakiwa uwe 180 centigrade. Kwa tutaiacha kwa muda huo, na baada hapo sasa tutakuonyesha jinsi gani ya kuandaa kwa ajili ya kutengenezea decoration na kuifanya hii iwe ni dessert. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na tukirejea nitakuonyesha sasa jinsi gani ya kuitayarisha hii keki na kuwa dessert. Endelea kuwa nasi. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena, na wakati keki yetu bado iko kwenye oven, tutatayarisha sasa sauce ambayo tutaimwagia juu ya ile keki ambayo itatengeneza kuwa more moist na kutengeneza sasa kuwa hii keki iwe inaseviwa kama dessert. Tutatengeneza sort of a custard ambayo tutachemsha maziwa, cocoa, corn flour pamoja na vanilla kidogo, lakini pia tutatia na Nutella ili kuwa more heavy na chocolate zaidi. Na baada ya kuwa tayari basi keki yetu tutaimwagia hii juu yake na kisha tutaweka na chocolate shaving na keki yetu itakuwa iko tayari. Kwa hapa nitamimina maji jikoni. Teka kiasi tu kama robo kikombe, lakini hautakiwi kuwa umewasha sufuria. Baada hapo tutatia corn flour. Tutaweka vijiko viwili vya chakula. Hakikisha umekoroga vizuri isiwe na madonge yoyote. Kisha baada hapo tutaweka kokoa. Kokoa pia tutaweka vijiko viwili vya chakula.
Umekoroga vizuri, madonge yote yametoka na iko smooth. Tutaweka na vanilla pia kidogo tu, kijiko kimoja cha chai. Hapo tayari inaanza kuchemka, na ukiona imeanza kuwa nzito ndio tutaanza kumimina maziwa na kuacha inaendelea kuchemka mpaka tupate ule uzito tunaotaka. For now kwanza tutaendelea kukoroga hivi ili wakati wa kuchemka isiwe inashika kwa chini. Na kama hivyo ishaanza kuwa nzito, kwa tutamimina maziwa. Kisha tutaendelea kuikoroga. Hakikisha unaendelea kuiwhisk kwa sababu ukiiacha itaanza kutengeneza madonge. Kwa nataka ichemke huku inakuwa nzito taratibu. Na kama nilivyosema hapo mwanzoni, tutaweka na Nutella. Kwa tutaweka na Nutella kijiko kimoja cha chakula. Tutamalizia na sukari tena. Maziwa yaliyobaki ambayo ilikuwa ni robo kikombe. Kama unaona inazidi kuwa nzito. Hapo tutapunguza moto kidogo. Tutaweka na sukari kidogo kama vijiko viwili vya chakula. Mpenzi mtazamaji, na baada ya kupata mapumziko mafupi, na sasa tumerejea tena, na baada ya kuweka keki yetu katika oven tayari imeshakamilika. Na pia wakati tunaisubiria tulitengeneza custard kwa ajili hii tumwagie juu ya keki ikiwa imeiva. Na custard hii basi tumeichanganya maziwa, maji, tumeweka unga corn flour, kokoa kidogo na sukari ambayo hii tumetumia ni Bagamoyo sugar. Baada hapo tukaweka na vanilla kidogo kwa ajili ya flavor, tukachanganya mpaka tukapata uzito tunaotaka, lakini pia tume add Nutella.
Na Nutella ni optional. Kama utakosa Nutella basi unaweza kuweka chocolate syrup ama kwa kuangua chocolate na ukaweka ndani yake na ikajichujia kwa pamoja. Na sasa basi tutatoa keki yetu katika oven ambapo ishakaa kwa takriban dakika 25. Na baada ya hapo sasa, kabla hata keki yako haijapoa, tunatakiwa tuiweke hii custard. Na kama unavyoona ni very soft. Kama unavyoona tayari imetengeneza layers, na ndio maana nimekwambia ni vizuri ukabake katika tray ambayo ni unaweza kusevia moja kwa moja. This is easier kwa sababu tayari yenyewe ilishajitengeneza layers, chini keki, juu ni hiyo ni custard. Na baada ya kushaimwagia vizuri, tutaikata slice, serving slice. That way muda wa kusave unakuwa easier. Tutaimwagia hii chocolate wakati bado hii topping ya juu iko ya moto, kwa sababu utaona kati tunamwagia hapa itayeyuka na kutengeneza, itagandia ni kwa juu baada ya kuyeyuka. Kwa hiyo itatengeneza another layer. Unaweza kucheza na hizi layers ili tu kupata muonekano mzuri wa juu ya dessert yako. Kama una hii ya kwanza tumeweka chocolate, ya pili unaweza ukanyunyuzia nazi kavu. Hii ni desiccated coconut. This is just optional. Kama hautapata nazi kavu basi yote tu unaweza kuimwagia chocolate. Line ya pili tena tutarudia kwa kuweka chocolate.
Mwisho tena tutaweka nazi. Kwa hapa juu unaweza kuweka nazi ama unaweza kuweka nuts, or if you like to put fruits pia unaweza kuweka strawberries, bananas, raspberries, zote zinapendeza. Mpaka hapa dessert yetu inakuwa imeshakamilika. Na kama ungependa labda kuweka fruits baada ya kutengeneza hii lines kwenye kila kipande juu yake, sasa unaweza kuwekea fruits, let's say strawberry, banana or raspberry, ama ukachanganya vyote kwa pamoja, itavutia zaidi. Na kama unavyoona basi leo tumetengeneza moist chocolate cake ambayo hii tumefanya dessert, na hii cake tumeitayarisha kwa kuchanganya unga wa ngano, sukari, mafuta, maziwa pamoja na maji ya moto, lakini pia tukaweka cocoa na vanilla. Baada ya kuibake vizuri, tukatayarisha custard pembeni ambayo hii tulichanganya maziwa, maji, unga wa cornflour, sukari kidogo na vanilla pamoja na Nutella. Ilivyokuwa nzito tukaimwagia juu ya keki baada ya kuwa keki imeshaiva, na mwishoni kabisa kwenye decoration tumeweka chocolate pamoja na coconut. Lakini kama nilivyokuambia optional, unaweza uka add more fruits on top. Na kama ulivyoona dessert yetu imekamilika. Tupate break fupi, tukirejea tutaonyesha jinsi gani sasa tutakavyoweza kuiserve. Na mpaka hapa basi mpenzi mtazamaji, ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mahanjumati siku ya leo. Na leo basi tulikuwa tukitayarisha moist chocolate dessert cake, na matumaini yangu basi tutakuwa umeburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tulikuwa nayo siku ya leo. Kama utakuwa na haja ya kuwasiliana nasi, tafadhali tupigie katika namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, ama unaweza kutuma message kwa namba hiyo hiyo unaiona mbele ya runinga yako. Pia unaweza kutufuatilia katika page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa underscore Mahanjumati, na YouTube channel yetu basi ni Mahanjumati Online. Na huko utakutana na vipindi vyote vya Mahanjumati, lakini pia vipindi vyote vya Mahanjumati Chap Chap. I hope umeenjoy the show, na mpaka wiki ijayo basi ulikuwa nami Zainab Issa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano Azam mwenye ubora na usalama wa hali ya juu. Bye bye.